Alalamikia waamuzi.
Kuna namna waamuzi walikuwa upande
Uzuri kamati ya 72 sizipo, watashughulika naye kijana.
Wewe hujaona?
Unasema hujaona?
Kaka, mimi sio mwamuzi na mimi sio mtaalamu.
Ngoja tuliweke sawa, nimewaambia.
Hayo ni
Lakini ile ya jana kule ya Selemani Mwalimu
kuzielekeza mamlaka, wewe kijana mdogo sana wewe. Hata
Wameona wenyewe watafanyia kazi basi.
Hayo ni maelekezo sasa. Hayo maelekezo unatoa. Hayo ni maelekezo unatoa kwa mamlaka.
Maoni yake.
Mamlaka inajua, ndio maana kuna wataalamu wanafika hapa wanafuatilia. Alafu na wewe umeanza lini mambo ya kulalamikia marefa?
Wewe hujaona kilichotokea?
Bwana, ndugu zangu, tumepata ushindi bwana, karibu, karibu tena Singida.
Pokea hongera.
Nashukuru sana. Huyu afu wajina wangu anaitwa Hussein.
Mimi mshabiki asiondoke.
Wajina wangu.
Ongea na msemaji wako huyo hapa.
Naongeleshwa na waandishi wa habari.
Sasa ndugu zangu, leo tumecheza mechi yetu ya kwanza. Leo uwanja wa Airtel, mechi ya ligi kuu. Ilikuwa tuna kila sababu ya kushinda mchezo wa leo. Isingekuwa vyema mchezo wa kwanza tunacheza nyumbani kwenye uwanja wetu wenyewe tunapoteza. Tungekuwa hatujafanikiwa katika eneo la kutambulisha uwanja kwa mashabiki wetu. Alama tatu muhimu dhidi ya Coastal Union. Hii ni karata ya kwanza kati ya karata tatu ambazo tumezitangaza katika mechi hizi tatu za kwanza mwezi Machi. Mechi haikuwa ya kuvutia kwa kutazama na nadhani hata mashabiki hawakuenjoy, lakini mimi naelewa kwa nini timu ilikuwa inacheza vile.
Kwa nini?
Tumecheza mchezo wa kutafuta alama tatu kwanza, tumezipata. Tunatunza nguvu. Tunakutana tena hapa baada ya siku mbili. Ndio mchezo ambao tunaenda kucheza kwa level ya hali ya juu. Wachezaji wetu wanafahamu ugumu wa mchezo unaokuja mbele yetu dhidi ya Young Africans ambao tutacheza tarehe 5 hapa hapa katika dimba la Airtel. Kwa ni mechi ambayo tunatarajia na mashabiki watarajie kuona kiwango kinaimarika maradufu. Nimefuatilia jana kuna mechi imechezwa Zanzibar.
Ndio.
Na leo kuna mechi nyingine pia imechezwa. Wakubwa wenzetu hawa. Ndio maana nawaongelea.
Mwanza huko.
Sasa waliocheza Zanzibar na waliocheza Mwanza wote wameshonesha sare. Nani wakubwa wenzetu? Kwa nini hatualikani? Kuna sherehe wapi?
Mwaliko.
Sisi wakubwa wenzao top 4 tunatakiwa tukifanya mambo yetu tualikane. Wewe umeenda Zanzibar mmeshoneshana sare. Huku Mwanza pia wakubwa wenzetu nao wameshonesha sare. Sherehe iko wapi? Sana kuona wenzangu wanadondosha alama, kwa sababu sisi tunapopata alama tunasogeleana ili tukapambane vizuri kwenye ile top 4 bracket. Lakini yote kwa yote ni wapongeze wachezaji wetu leo kwa kutupatia alama tatu muhimu.
Umesema umemtazama mpinzani wako ambao unakwenda kukutana naye Machi 5. Semaji, ulivyomtazama unaona kuna namna hii mechi itakwenda kuwaje kuwaje hapa katika hili dimba?
Mechi ya tarehe 5 ni mechi kweli kweli. Ni mechi kubwa kwa sababu tunacheza dhidi ya bingwa mtetezi Young Africans, wanakuja Singida. Si wageni hapa. Walitumika kwenye kutambulisha uwanja huu kwa mara ya kwanza. Mechi ya kirafiki ilichezwa, hali ya hewa ilikuwa kama hivi. Mechi haikumalizika, lakini matokeo yalikuwa ni sare ya kufungana 1-1. Kwa hiyo hamna timu ambayo inaujua vizuri uwanja huu, timu ya ligi kuu kama Yanga, kwa sababu wametumika hapa. Sasa mechi hii ambayo tunakuja kucheza ya mashindano. Hii sio ya kirafiki, ni mashindano. Tunataka alama tatu, wanataka alama tatu. Haitakuwa mechi rahisi. Na kama nilivyozungumza kwenye kampeni yetu, hakuna mechi ambayo Yanga wanaiogopa kama wakicheza na Singida.
Kweli? Inatoka moyoni.
Hakuna. No. Shida yetu sisi siku hizi Watanzania wengi na mashabiki wa soka wamekuwa ni mashabiki wa matokeo. Wanaangalia tu matokeo basi. Lakini kwenye upande wa football tetemeka?
Baridi sio mchezo.
Hiyo ndio Singida hiyo. Sisi tunachoangalia ni namna ambavyo huwa tukicheza zile mechi tunacheza kwa kiwango gani. Zimekuwa ni mechi bora sana. Kilichobaki ni matokeo ambayo ni sehemu muhimu ya mchezo. Inshallah tunaweza tukayatafuta matokeo na tukayapata. Inawezekana kabisa. Tarehe 5 mashabiki wajitokeze kwa wingi hapa Airtel Stadium. Tuna mchezo mkubwa muhimu saa 10 jioni, na hiyo ni karata ya pili. Karata ya kwanza tumeicheza pamoja, twende tukaicheze pamoja karata ya pili.
Pointi tatu nyingine hizi mnakusanya, semaji. Pengine hii inaweza ikawa ni message ama ni salamu kwa upande wa pili ambaye mnakwenda kukutana naye.
Ya, sio salamu tu, ni sisi pia tunajitengenezea mazingira mazuri ya kufikia malengo ambayo tumejiwekea msimu huu. Kwa tutacheza kila mechi kwa lengo la kukusanya alama tatu. Leo tumezipata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Uwanja wetu sasa tumeuzindua rasmi.
Rasmi umezindua.
Yani kama tulitaka tuuzindue uwanja kwenye ligi kuu, Hii ndo njia pekee ya kuzindua uwanja kwa mafanikio. Tumepata alama tatu muhimu, mchezo wa ligi kuu, mchezo mgumu kweli kweli dhidi ya timu korofi kwa Singida Black Stars, Coastal Union. Ndio maana umeona msemaji wao hapa anaanza kulialia mapema Hajaridhika.
Hajaridhika.
Lakini yote ya yote, hii ni uzinduzi wa uwanja wetu rasmi kwa michuano ya ligi kuu. Tutakuwa tukicheza hapa, tunaamini matokeo tutakuwa tunayapata nyumbani. Hapa sasa tutapatafutia jina lake.
Upewe jina.
Maana kila timu ikiwa na uwanja wake ambao inapata matokeo ya mazuri inaupa jina lake, na sisi tutaupa jina lake AKA, maana jina lipo AKA ya hapa tunaitafuta nzuri kabisa, tutaipatia. Hatutaki kutoa AKA alafu tunasikia kesho kuna Nyapara.
Kuna Nyapara.
Au kuna nani anaitwa wewe? Tutatoa jina ambalo litawasisimua mashabiki watakaofika hapa, litawasisimua wachezaji na kuwaongezea morali ya kupambana kutafutia ushindi katika michezo yote ambayo tunacheza hapa.
Nyapara umemtaja anatamba huko.
Eh?
Anatamba Nyapara.
Kwa mara ya kwanza naona watu wanashangilia sare.
Kuvunja uteja lakini.
No, maana yake ligi ngumu, ligi ngumu. Wewe unafanya masiara, wewe unafikiri huko Pamba sasa hivi hawashangilii? Wamewatoa sare na Azam FC. Hata Coastal angepata sare leo angeshangilia. Ligi ngumu sasa hivi, hata ukipata sare alama moja unashukuru Mwenyezi Mungu, ukipata alama tatu alhamdulillah. Kwa hiyo mimi siwashangae ambao watashangilia sare. Hata hapa Singida wakija watu wakicheza mechi wakipata sare watashangaa wanaondoka na Kigoma mpaka Singida mjini.
Na nimeona andiko lako semaji, umesema wakati mechi jana inaendelea unasema kwamba dakika kama ya ngapi wanataja tu Singida Singida. Ulikuwa unamaanisha
mechi ya jana? Licha ya kwamba sitaki kuizungumzia sana kwa sababu tuna mechi zetu.
Ndio.
Lakini mechi ya jana, mechi ya dabi, ndio mechi ambayo mimi nilikuwa na hesabu Singida Black Stars imetajwa mara ngapi? Kwa sababu ilikuwa mpira ukiwa upande huu, wakitajwa wachezaji wawili watatu atatajwa mchezaji kutoka Singida Black Stars. Ikija upande wa pili hivyo hivyo wachezaji wawili watatu Singida Black Stars. Yaani Mpenja alikuwa muda wote ni Singida Black Stars na James Samuel.
Ndio.
Ni kwa sababu tumetoa huduma nzuri, tuna fursa nzuri ya kushirikiana na vilabu. Kwa hiyo kuna vilabu vimenunua wachezaji kutoka kwetu na sisi tunasikia raha. Jambo la kufurahisha zaidi, ile mechi kwa ujumla wametajwa, Singida Black Stars imetajwa mara 76,582 na nukta 599. Fuatilia.
Ulihesabu hizo?
Fuatilia takwimu. Na furaha yetu sisi Singida Black Stars sio tu kutajwa. Hao vijana ambao wametajwa wanakuja Singida. Yaani kuanzia kesho kuna wachezaji ambao wametoka Singida Black Stars wanatumika klabu ya Yanga kwa mkopo, na wengine ambao walimaliza mkataba wakiwa Singida Black Stars, na wengine ambao tuliwauzia. Wote wanakuja Singida, sehemu ambayo imewalea vizuri na imewatunza vizuri. Baada ya Yanga sasa kuna mechi tarehe 11 na Simba hapa. Vijana wetu pia ambao wametoka Singida Black Stars, wengine bado wa moto wa moto.
Moto.
Yaani siku hiyo itakuwa raha. Yaani wakishafika sasa wote hapa. Ukiangalia squad zote tatu, Singida, Yanga, Simba, utakutana vijana wa Singida ni wengi zaidi. Kwa hiyo itakuwa ni shangwe la Singida. Sasa mwana Singida unakosaje kwenye mechi za namna hiyo? Vijana tunawakaribisha, hii inaitwa homecoming, waje nyumbani. Najua wamepamisi sana na Sowah aje.
Naye aje. Haonekani lakini.
Sowah naye tumemiss. Aje, wamsamehe, yanazungumzika. Wamsamehe Jonathan Sowah JS3 aje Singida.
Uliona mbali semaji.
Wapi?
Kwa Sowah.
Sisi tunawapenda vijana wetu wote, wanafanya kazi nzuri huko walipo. Kwa sababu wanakuja kwenye mechi. Bahati mbaya tu safari hii wanakuja kama washindani wetu. Hawaji kama vijana wetu, wanakuja kama washindani wetu. Tunawakaribisha, tumewamisi, tukikutana uwanjani tutapambana, baada ya mechi tunaenda kula futari.
Au sio? Basi sawa.
Asante, poa poa.